Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba moja kwa moja nijielekeze kwenye masuala ya miradi ya maendeleo. Eneo la kwanza ambalo nataka kuliweka sawa ni eneo la elimu msingi, na kwenye idara hii ya elimu msingi imegawanyika katika maeneo mawili matatu. Eneo la kwanza ni elimu ya awali, elimu msingi pia ni elimu ya watu wazima. Kwenye eneo hili Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wajumbe, kwenye elimu msingi tunazo jumla ya shule 401. Kati ya shule hizo 401, shule za serikali ni shule 131 na shule za watu binafsi ni shule 270. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo hili la idadi ya shule unaweza ukaona kidogo changamoto. Kwenye shule za serikali ina watoto wasiopungua 260,000 na 226,000, wakati zile shule za watu binafsi zina watoto 56. Lakini ukiangalia idadi ya shule za serikali ni chache kuliko shule za watu binafsi. Maana yake hii reflection kwetu ni kwamba kwenye shule zetu za msingi idadi ya watoto katika madarasa ni kubwa kuliko zile shule za watu binafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeonyesha pia idadi ya walimu katika halmashauri yetu. Nia ilikuwa ni kupata, tungeweza kupata uhitaji ni walimu 4522, mpaka sasa tunao walimu 3749. Hivyo tuna uhaba wa walimu 773. Ndio maana katika mambo ambayo yatatokea kwenye mjadala ni upungufu wa walimu katika maeneo mbalimbali. Kitaaluma, Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wajumbe, hali sio mbaya, tuko vizuri. Tuna zaidi ya asilimia 90 na 98 ya ufaulu. Hivyo tuna kila sababu ya kuwapongeza sana walimu wetu, lakini pia na wasimamizi wa elimu katika maeneo yetu mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wajumbe, kwenye eneo la miundombinu, hili ndio eneo ambalo lina interest kwetu sana. Miundombinu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeweza kupokea fedha kutoka serikalini kwa maana mapato ya ndani, serikali kuu, tumepokea zaidi ya bilioni 15. Na ni fedha nyingi sana ambazo tumeweza kupokea kwenye eneo la elimu msingi. Katika hizi bilioni 15, fedha ambazo zimeenda kwenye miundombinu ni zaidi ya bilioni 9, lakini fedha ambazo zimeenda kugharamia mitihani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu ambacho huwa tukizungumzi katika mikutano yetu ni fedha ambazo zinakwenda kugharamia mitihani ya watoto wetu. Fedha ambazo zimetolewa na serikali kwa ajili ya kugharamia mitihani hii ni ile mitihani ya kitaifa. Ni zaidi ya bilioni 1,784,000 ambazo serikali imetoa kwa ajili ya kuhakikisha watoto wetu wanaenda kufanya mitihani na mzazi asilipe kitu chochote. Lakini pia fedha ambazo zimetoka kwa ajili ya kuhakikisha inagharamia elimu bila malipo ni zaidi ya bilioni 4 na milioni 116. Unaona ni fedha nyingi ambazo Mheshimiwa Rais amezileta kwetu kwenye eneo hili la elimu msingi. Lakini pia tumejaribu kuonyesha Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizi zimetumika kwenye nini? Zimetumika kwenye eneo la utengenezaji wa madawati, licha kweli bado tuna upungufu wa madawati ambao ukienda kwenye mkakati wetu ni namna gani tunaweza tukahakikisha tunapata madawati. Lakini pia ndugu mwenyekiti, ni ujenzi wa shule pamoja na madarasa. Hapo unaona ni shule ambazo imejengwa. Hapo pembeni ni shule ambayo ni wale wenzangu na mimi ambao tunatoka Magole tunaweza tukajua. Shule ya pembeni ni shule ya Magole ambayo tulipewa fedha kwa ajili ya ujenzi, na shule hii sasa iko kwenye hatua za mwisho za ukamilikaji. Eneo hili lilikuwa lina msongamano mkubwa wa watoto mashuleni, lakini leo hii tunapenda kushukuru na kumshukuru Mheshimiwa Rais, tumepata fedha na shule imejengwa, na shule kama hii pia imejengwa kwa ndugu yangu. Hii ni shule ambayo tumeijenga kule Magole A, na shule hii imejengwa katika kipindi cha miezi mitatu. Sasa angalia ubora wa shule ilivyojengwa, uzuri wa shule, ni fedha ambazo Mheshimiwa Rais katika kipindi cha miezi mitatu shule hiyo imekamilika. Lakini hiyo hapo ni vyuo, tumeweka mfano wa vyuo ambavyo fedha tumepewa kutoka serikalini na mapato ya ndani, vyuo mbalimbali ambavyo tumejenga, na sasa tunahakikisha kwamba vyuo tunavyokwenda kujenga ni vyuo bora na imara kwa matumizi ya watoto wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unavyojua kwa jiografia ya Dar es Salaam na ufinyu wa ardhi, Kama jiji na kama serikali tumeshaamua kwamba sasa tunaenda kujenga shule ambazo ni za magorofa, na hii hapa ni mfano tu wa shule ya Diamond ambayo tunakwenda kujenga kwa gorofa, na bahati nzuri Mheshimiwa mbunge yupo hapo karibu na anajua namna gani hilo jambo linamsukuma sana. Lakini pia shule ya pembeni hapa inaonekana, Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wajumbe, ni shule ya msingi Olympio. Unaweza kufikiri labda unaenda kujenga chuo kikuu, lakini kwa mazingira ya kwetu ni shule ambazo zinatakiwa sasa zijengwe katika mazingira hiyo. Ni shule ya msingi Olympio. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais, tumshukuru mbunge, waheshimiwa madiwani na viongozi wote wa chama kwa mshikamano mkubwa. Na dhamira sasa, ndugu viongozi na ndugu wajumbe, ni kuhakikisha tunajenga shule za namna hii katika maeneo mbalimbali kutokana na ufinyu. Shabaha tunayo, malengo tunayo, fedha tunayo, ni sisi wenyewe kujipanga na kuhakikisha tunaenda kujenga shule kama hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitumie nafasi hii pia kuishukuru kamati ya siasa ambayo iliweza kufanya ziara kukagua baadhi ya miundombinu ya shule elimu msingi, ambapo jana mlipofanikiwa kwenda kupata taarifa ya baadhi ya maeneo, na hapa mlienda katika shule ya Mnyamani. Kata hii ya Mnyamani, kwa ndugu yangu Shukuru Dege, eneo hili lilikuwa halina kabisa shule ya msingi. Kwa maana hii ni shule ya msingi ya kwanza imeenda kujengwa. Na nitumie nafasi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ndio shule ilikuwa haipo pale Mnyamani. Nashukuru Dege wakati tumeenda pale akataka kuuliza sasa yeye hawezi kupata hapo kiwanja karibu, kwa sababu imebadilisha mandhari kabisa ya hapo. Hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais. Hata rafiki yangu Kumbe la Moto naye akasema sasa alikuwa anafikiria sio agombee huku kwa sababu mazingira ya kata hii inazidi kuwa mazuri. Hivyo tuna kila sababu ya kushukuru. Hii ni sehemu ya miundombinu ambayo tumepata, na haya ni sehemu ya madarasa ya ndani. Lakini kwenye ukiachana na hilo, pia kwenye elimu msingi pia wamejitahidi kwenye masuala ya michezo. Na napenda kuambia kwamba katika mashindano ya UMITASHUMTA yaliyopita wameweza kuibuka kidedea kwa mkoa mzima wa Dar es Salaam, na zaidi ya 60% ya wachezaji waliokwenda kimkoa walitoka katika halmashauri yetu. Makofi kwao. Na kama mnavyoona hapo ni vikombe ambavyo sio kwa nadharia tu, na ni vikombe waheshimiwa wajumbe mnaviona ni kwamba wamevileta. Makofi kwa kweli, wanastahili sana. Matarajio ni kwamba tunahitaji kwa kweli madarasa ya kutosha, kwa sababu jumla ya watoto 31,400 wanahitaji kuanza kujiunga na sisi. Hivyo matarajio yetu ni kuhakikisha tunajenga zaidi ya madarasa 246. Uwezo tunao, nia tunayo, na shabaha ni hii hapa ambayo iko mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto ndio kama ulivyosema wakati wa ufunguzi. Moja ya changamoto ni watoto wetu kutokula mashuleni, na watu wengi huwa wanachanganya swala la kula watoto mashuleni na michango.